Semaji la CAF Ali Shaban Kamwe amesafiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya draw. Kikubwa ni draw ya AFCON 2025 ambayo inafanyika kule nchini Morocco. Ikumbukwe tu kwamba Tanzania imefuzu kuelekea katika michuano hiyo ya AFCON ya mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo ni muda wa draw ambao inafanyika siku ya Jumatatu jioni kabisa kama ambavyo watu wamearifiwa. Kwa hiyo wawe tayari kupokea kundi lolote ambalo naamini Taifa Stars itapangiwa, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kule AFCON na imequalify na inaweza kupangiwa na timu yoyote ile ambayo wataona inafaa kama draw itakavyozungumza. So katika uondokaji wa Ally Kamwe bwana, kukawa na mbwembwe nyingi kama ulivyoona kwamba ametoka katika makao makuu ya Yanga Jangwani akiwa na msafara mzito kweli kweli kuelekea airport. Kufika airport akazungumza vitu vingi na kusema kwamba Simba wanatakiwa kujaribu kuiga kile ambacho wanakifanya wao, kwa sababu wamewaacha mbali mno kwenye masuala ya mpira pamoja na masuala ya kiuongozi. Kwa hiyo ni moja kati ya shamra shamra ambazo amekuwa akizifanya siku zote. Tunamuona walikuwa wanabishana vitu vingi, lakini pia juzi kati alifanya interview kupitia Clouds FM na akazungumza, kwa sababu alikuwepo wote na Ahmed, na akazungumzia the way ambavyo Simba wanahangaika ili kuweza kuendana na kasi ya Yanga, kwa sababu hakuna ushahidi wote unaoonyesha kwamba Simba ataweza kumdhibiti Yanga kwenye engo yoyote ile ambayo nyinyi mnaiona. Kwa hiyo ilikuwa ni mabishano fulani hivi ya amazing, na nilichokipenda ni kwamba kumbe hawa watu wawili they are cool and wanaongea vizuri na ni marafiki of course, kwa sababu alielezea mwenyewe, amefanya interview kwenye wamefanya kazi pamoja katika media ya Azam, na kabla hawajaweza kuchukuliwa na hivi vilabu viwili vikubwa, waliweza kuwa pamoja na kuwa marafiki wote. Walifanya kazi katika idara moja ya masuala ya michezo, as everybody knows kwamba walikuwa ni wachambuzi wa masuala ya kimichezo. Kwa hiyo ni hivyo, ni marafiki wanaongea, wanapigiana simu nje ya masuala ya kimpira. Kwa hiyo wameweka wazi, wametoa rai kwamba hakutaki kuwa na chuki ndani yake kwenye masuala ya kimpira na vitu vingine kama hivyo. Wewe unazungumziaje hiki ambacho kinaendelea draw? Unatamani Tanzania apangiwe na nani? Hii ni NTV.